Niwaombe sana Katibu Mkuu, sisi ni wadau wote tunategemeana katika kuijenga sekta ya wizara yetu ya maji. Ubabe tuachane nao. Wataalamu wangu, ubabe tuachane nao. Hawa wanasema bosi anuniwi, hawa ni mabosi wetu na wadau wetu. Lazima tuheshimiane na tusikilizane na tushauriane. Mwisho wa siku sisi tunategemeana. Sifikiri na sitaki kuona, kwa sababu leo tumekutana kwenye kikao hichi, watu wamekuwa huru, wameeleza mawazo yao, basi amekuja katika ofisi yao, wewe ulisema siku ile, tutaanza kukushughulikia wewe. Watu wapo wengi tu ambao wanaweza kufanya kazi. Unapokuwepo mkurugenzi wa mamlaka ya maji ama meneja wa RUWASA eneo fulani, upo kwa ajili ya kusaidia watu. Mtu ambaye anastahili kulipwa lazima alipwe, ili katika kuhakikisha miradi yetu inakamilika kwa wakati na Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Na nitumie jukwaa hili, nasema tumeshapata fedha, Katibu Mkuu. Itakuwa si busara kuona watu waje kwenye kikao hapa alafu waondoke kama vile wamekuja kuiona Dodoma hawajui. Wale ambao wanaodai na wameshiriki kwenye kikao na wengineo, kwa fedha hizi ambazo zimeletwa, wapewe fedha zao kupitia fedha hizi ambazo zimeletwa. RUWASA mkae muangalie watu ambao wanaodai, nadhani mtaweka timu nzuri. Watu wa maji mjini, angalieni watu wanaodai, aidha watu wa viwanda. Kuna watu wanadai pesa ya muda mrefu. Hapana, hizi fedha ambazo tumezipata bilioni 41, watu wapewe madai yao yalipwe, ili katika kuhakikisha wanaenda kuanza kazi upya. Niwaombe sana wakandarasi, Niwaombe wadau wenzangu wengine wote katika sekta yetu ya maji, swala la uaminifu. Kuna watu wana uwezo wa kufanya kazi hawapati kazi, lakini kuna mtu ana mradi anapewa wa kwanza, wa pili, hana uwezo. Sasa watu kama wale, mimi ndugu zangu, mtanisamehe, mtanisamehe. Unataka kazi ufanye kazi, hutaki kufanya kazi, si tutakusaidia. Si vizuri hata kidogo. Nyinyi mnajua kipindi cha miradi ya vijiji 10, pesa nyingi za serikali zimepotea. Mradi unajengwa kituo hakitoi maji. Miradi mingine imekuja kukwamuliwa kipindi hichi. Tuliainisha miradi 177 tangu kipindi cha World Bank 2010 huko 14. Tumekuja kuikwamua sasa baada ya uanzishwaji wa RUWASA miradi 177, sasa miradi 100 na maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na mimi, maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na wewe, maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na sisi sote. Hapa tukitoka kwenye kikao, mimi naondoka na katibu mkuu, tunaenda kwa waziri wa fedha. Nimezungumza, kuna mambo ambayo tumejadili, naomba nikayapeleke haraka ili katika kuhakikisha mambo yetu yanakwenda vizuri katika wizara yetu ya maji. Tunarudia tena, tunakwenda kuonana na Mheshimiwa Rais. Tujipange vizuri. Kae wenyewe, mweke nani zenu, ili mwisho wa siku na nyie mjitoe katika kuhakikisha kwamba mpo bega kwa bega na rais wetu katika kuhakikisha kwamba anamtoa mwanamama Dr. Fedha si tatizo. Tunapata pesa lakini zende zikatumike vizuri zaidi. Wakati mwingine wakandarasi mna changamoto zenu. Mtu anafanya tenda au anafanya quotation hata hajafanya site visit. Kwa nini? Unakuta mradi wa gharama kubwa lakini anakuja kutenda chini. Kwa sababu hata mradi hajaenda kukagua, anampigia tu mtaalamu, bwana wewe bidi hivi na hivi. Mwisho wa siku tunakuja kusumbuana bila sababu yoyote. Usifanye tendering kabla hujafanya site visiting. Au hayo mambo pia ya kuja kuelezana humu, hapana. Niwaombe sana, nyinyi ni wataalamu na mmesomea hizo taaluma za kufanya kazi. Tutumie professionalism zetu kwa ajili ya kutekeleza miradi yetu ya maji. Mimi Juma Aweso, waziri wa maji na naibu waziri, katibu mkuu na naibu katibu mkuu, tutawapa ushirikiano wa dhati kabisa. Lakini tunaomba, tunawaomba, tunawaomba sana. Haya yaliyozungumzwa katibu mkuu, yende akafanyiwe kazi.